Kuna unafiki nimeuona kwa baadhi ya wasanii na mastaa wetu.
Yeah.
Wakati Makonda hakuwa na nafasi yoyote, hata ile kumuishi birthday yake wakati walikuwa wanamuishi mwanzo, hawakuwa wanafanya vile tena.
Yeah.
Sasa hivi tu jana baada ya kurudi kwenye system kwa mara nyingine. Hizo posti bwana.
Nataka nikwambie Adela, hilo ni swala la kawaida, yani wala hutaki kukasirika Adela.
Kwa nini mtu akiwa hana nafasi tunamchukulia poa? Mimi sijakasirika, mimi nimeuliza unafiki wetu wa Tanzania.
Hutaki kukasirika kwa watu wakikucheka ukiwa umeshuka. Hiyo unatakiwa wakati uko juu, unatakiwa ujiandae kwenye hilo mentality yako.
Kwa lolote.
Sasa hivi yuko katibu mwenezi, amekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, amesha kuwa mkuu wa mkoa na akawa ni mkuu wa mkoa karibia namba 1 tunasema katika nchi ya Tanzania, kwa sababu yeye ndo alikuwa anakamata.
Hivi kwenye ukatibu na mkuu wa mkoa cheo kipi kikubwa?
Katibu mwenezi ni cheo kikubwa. Katibu mwenezi mkuu wa mkoa sana muita amfokea tu.
Okay.
Katibu mwenezi Adela, labda ikiwe chama sio cha kwako kinachoongoza nchi.
Nchi.
Chama kinachoongoza nchi, katibu mwenezi Adela, mawaziri manane inabidi wasikilize mambo yanayoendelea kwa viongozi wa chama chao.
Okay.
Sio kama unanielewa. So ni cheo, ni cheo likubwa kweli kweli.
Lakini juu yake kuna Mheshimiwa Chongolo, si ndio, ambaye ni katibu mkuu.
Yes. Katibu mkuu, lakini pia kunitoka kwa katibu mkuu na kwenda kwa mwenyekiti. Wewe unaona ni ngazi ngapi hapo?
Okay.
Kuna Kinana, Kinana ni mwenyekiti msaidizi, makamu mwenyekiti wa chama.
Makamu mwenyekiti.
Umeelewa vizuri? So ni cheo likubwa ambalo kiuhalisia ukienda nalo vibaya, ndio maana nimekuambia ukienda nalo vibaya unaweza ukajikuta unaingia kwenye chuki zaidi na watu, magomvi na visasi ambavyo kiuhalisia havina nafasi. Kwa hawa wasanii waliomposti sasa hivi Makonda, hiyo ndio Makonda alikuwa analijua kwamba hawa hawaniposti kwa sababu sina lolote, si chochote.
Ambayo kwenye wakati mwanzo kwamba sasa
Nikipata nafasi watarudi. Ndio sifa kwa kama kuna sehemu yoyote kiongozi watu wanalubaluba, inabidi uwasamee kwa sababu utafanyaje?
watarudi. Urafiki utaendelea kama zamani kwa wale ambao walikaa pembeni sasa hivi wamerudi.
Kwa kipindi hichi anaweza, unajua huyu ni kiongozi. Kuna muda atakuwa anaona kuna muda ataona wewe usisogeze pua yako hapo.
Na yeye ana moyo. Huyu sio huyu.
Lakini kuna muda utaenda, itafika atarudi kwenye nafasi yake kama kiongozi sasa. Hizo vitu vingine, vitu vidogo vidogo, ataona ni vijana hao wanahangaika.
Ni vya kawaida. Na siasa ndivyo zilivyo.
Sasa hivi kweli Adela, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe tukubali sasa hivi kwa sababu unafanya kazi Wasafi. Hauko Wasafi.
Wa nini tena?
Sio kama unanielewa vizuri.
Ni kweli japo kiubinadamu sio sawa, kwa sababu hujui kesho nini kitakachotokea.
Sasa kiubinadamu
Baba Levo, usimtupe mtu kutokana na hali yake, ndio ninachokisisitiza mimi.
hiyo ni sawa. Hili ni somo kubwa, hili la Makonda ni somo kubwa sana.
Usimtupe kwa mfano, yes, usimtupe mtu kutokana na nafasi yake, kwa sababu dunia bado inaendelea kuzunguka. Hujui kesho nini ambacho kitatokea. Baba Levo, mimi na wewe hatujaanza kukutana hapa, lakini tulikuwa tukikutana hata katika mazingira mengine, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Ni kweli. Tunaendelea kupiga story, tunafurahi. Yes, that true.
Yes. Sasa cheki dunia inavyozunguka, tumekuja kujikuta tena hapa.
Tuko hapa ya.
Ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo usimtupe mtu kwa sababu ya kile ambacho anakipitia. Huwezi kujua kesho nini ambacho kitakuja kutokea mbele ya safari. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi. Ndio maana nasema tuache unafiki, wakiwemo na wewe.
Mimi kwenye nini? Mbona nifuatilia fuatilia sana wewe dada wewe?
Na wewe mwenyewe ni mnafiki.
Nimekukosea nini kwenye maisha yako?
Wewe mwenyewe ni mnafiki.
Sawa.
Simu ilipigwa hapa.
Sasa tafanyaje?
Seki ni shahidi.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.